Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, leo tuko day 25 of Ramadan. Inshallah iftari yangu ya leo iweze kuwa inspiration ya iftari yako ya kesho. So kwa leo tulianza kuosha zile kwato za mbuzi, kwetu watu wanaziita paya, sijui kwenu watu wanaziitaje. So hizi nzuri zinatengeneza supu nzuri, supu nzito nzito. Na leo tulikuwa tunafanya ule wali wa Kisomali, yani Somali rice. Na Somali rice haina tofauti kubwa na mandi, yani unakuwa na supu. So na hii ilikuwa ni nyama ambayo tutalia nayo wali wetu. So tuna supu aina mbili hapa, tutapata supu na pale kwenye paya pia tutapata supu. So katika hii ni nyama nitaitilia chumvi, na hilo jagi ilikuwa nimeblendia garlic ginger paste nilitia ndani, na hizo zilikuwa ni tembe za dania, tukatia na curry powder, tutatia na kitunguu pamoja na pilipili boga, alafu kisha tutazibandika motoni. So supu zetu zote mbili zitakuwa ziko motoni. Kisha kwenye sauce tuna tomato na pilipili bofu ama pilipili boga, tuna ndimu. So hizi ndimu ndo tutazikamulia, tutazitumia kama maji. Kisha tuna pilipili mbili tu peke yake, hatutaki ziwashe sana, pamoja na kitunguu maji, na hiyo ilikuwa ni oregano na dania pamoja na mint leaf, na tutaongezea na chumvi, kisha tutaziblend. So unaona kama hapa mimi na blend iko dry, yani hatuongezei maji. So ile ndimu ndio itakuwa ndo ni maji yetu. So tutaiblend mpaka isagike iwe smooth, alafu tuiweke kwenye kibakuli tuiset aside. So tutaweza tukaweka kwenye fridge kwa sababu it's still early, hapa ilikuwa bado ni mapema. So tutaweka kwenye fridge ili ibaki fresh mpaka time ya iftari inshallah. So our sauce hapa iko tayari, unaona vile ilivyo nzuri, inanukia vizuri, ndimu ina uchachu, ina chumvi, yani iko very very fresh because of the mint na zile herbs tulizoweka. Na kwa hapa nyama yetu ishatoka motoni, imeiva vizuri, unaona nyama yani ina fall yenyewe from the bone. So hii supu tutaitumia kwa kupikia wali. Na katika kupika wali wetu, so tutaanza mwanzo kukaranga vitunguu. So tumetia mafuta pamoja na kitunguu maji. Kitunguu maji kikisha kuwa laini, tutatia tembe za dania, tutatia na ndimu ya nyeusi, tutatia na jira, pilipili manga, tutatia na karafuu. Kitakachofuatia hapo ni carrots pamoja na bay leaves. Hayo majani ni bay leaves. So tutakaanga kaanga, tunataka karoti zetu ziwe laini. So baada ya kukarangizia ama kuchanganya full ya cashew nuts, na pia tutaweka handful ya zabibu.
Tutaweka handful.
So niko na zabibu aina mbili, zabibu hizo nyekundu pamoja na zabibu nyeusi. Kisha tutachanganya vizuri. Hapa tunafanya hivi kusudi kwa sababu tunataka karoti zetu ziwe laini. Tumekata kubwa kubwa kusudi, lakini unajua karoti ukizikaanga kwenye mafuta huwa zinanywea na zinakuwa vizuri. So ukikata nyembamba nyembamba zitaisha ule crunchiness, na zikiwa kubwa kubwa zitakuwa crunchy. Yani wakati wala bado zitakuwa ziko crunch. Kisha tutaongeza na garlic ginger paste pamoja na pilipili boga. Vikisha kaangika tutaset vingine aside. Hizi tutapambia wakati tunapakua wali wetu, tutapambia. Kisha kwa hapo nimemimina supu, ile supu ya nyama ya kawaida. So nilipata glass moja na nikaja kwenye sufuria la pawe ama paya nikatia glass nyingine moja ya supu. So leo mimi nafanya mchele wangu ni robo ambao ni glass moja tu peke yake. Na that means maji yetu ama supu yetu itakuwa ni vikombe viwili, na natumia mchele wa basmati rice. So unaweza ukatumia basmati rice yoyote, na basmati rice yoyote, hiyo ndo method ya kupika. Kikombe kimoja cha mchele, vikombe viwili vya maji ama vya supu. Kisha nikaongezea na chumvi, nikachanganya vizuri. Kisha tutafinika tuiwache for 20 minutes mpaka mchele wetu ukauke. Na kwa hapa kando nilikuwa nafanya chips. Hizi chips tutapambia kwa juu. Na unaona hapa wali wetu ulikuwa ushakauka maji, so tutaupunguzia moto, yani tutafinika tena, kisha tufanye moto mdogo mdogo mpaka sasa wali ushambuke, yani utoke ile mmoja mmoja na ukauke kabisa. Na kwa upande huu chips zetu zilikuwa zishaiva, so tutazitoa kwenye karai tubandike maji ya makoronya. So unaweza ukapika makoronya ama ukapika noodles. So mimi kwangu noodles was very easy. Unajua noodles ni tamu na pia ni rahisi kuzitengeneza. So nachemsha maji kama hivyo, kisha utakuja tuje tutie noodles zetu, and that is that. Yani noodles haina mambo mengi. Kisha kwenye ile nyama yetu tulikuwa tushaimwagia supu, so iko kavu. Nitachukua kaa la moto, nitie kwenye aluminium foil kama hivyo hapo mlivyoona. Kisha nitaiweka ndani ya ile sufuria, nimwagilie na mafuta moto kidogo, alafu kisha nitafinika. Na kwa hapa nafungua kwa kusudi ili excessive moshi iweze ku escape. Na kwa hapa mashallah nilikuwa nishapakua, nilijaribu kuweka video, nilikuwa nataka kuonyesha jinsi nilivyopakua, kumbe maskini video yangu ilikuwa haiko on. Lakini haya ndo matokeo yetu mashallah. Niliweka wali mwisho, kwa kilichofuatia kilikuwa makoronya, alafu na nyama katikati, na tukapambia na chipsi pamoja na zile carrots zingine kwa juu pamoja na mandimu ndimu mashallah. Na hii ndio ilikuwa ni setup yetu ya leo. Tulikuwa na fruit platter kwa kando pamoja na juice ya pineapple na huo wali wetu wa Kisomali. Yani simply this is just mandi, lakini tunaiita Somali rice mashallah, pamoja na sosi yetu, ile sosi tuloi blend ndio hii ni hapa mashallah, na supu yetu ya paya kwa kando. Karibuni.